Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa uponyaji na kwa baraka nyingi ambazo Mungu anatujalia katika mkononi mwetu. Tuendelee kumtumikia Mungu na tuendelee kusali na kufanya kazi ya Mungu bila kuchoka na bila kurudi nyuma. Tukiweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tukiweka nia zetu kwa mikono za Mungu, Mungu mwenyewe atatubariki na kutufungulia njia. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunapata somo kutoka Injili ya Luka sura ni ya 23, tutasoma kuanzia mstari wa 26 hadi 31. Walipokuwa wakimpeleka, walikutana na mtu mmoja aitwaye Simoni wa Kurene, aliyekuwa anatoka shambani. Basi walimkamata wakamtwika ule msalaba auchukue nyuma ya Yesu. Watu umati kwa umati walimfuata, miongoni mwao wakiwemo wanawake waliokuwa wanaomboleza na kumlilia. Yesu akawageukia akasema, enyi kina mama wa Yerusalemu, msinililie mimi, ila lieni kwa ajili yenu wenyewe na kwa ajili ya watoto wenu. Maana hakika siku zitakuja ambapo watasema, heri yao wale waliotasa, ambao hawakupata kuzaa wala kunyonyesha watoto. Wakati huo ndipo watu wataanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima tufunikeni. Kwa maana kama watu wanautendea mti mbichi namna hiyo, itakuwaje kama mti mkavu? Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Enyi kina mama wa Yerusalemu, msinililie mimi, ila lieni kwa ajili yenu wenyewe na kwa ajili ya watoto wenu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristu anasema kwamba wamama wa Yerusalemu wasimulilie, ila walie kwa ajili yao na kwa ajili ya watoto wao. Ujue wamama wanakuwa na huruma sana. Wamama hushikwa na huruma sana wakiangalia dhuluma au mateso au chochote ambacho kinaendelea kutendeka ambacho sio kizuri, huwaumiza kabisa katika moyo wao, huwaumiza kabisa katika maisha yao, huwaumiza kabisa wanapoona watu wanateseka au watu hawako vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini siku ya leo, kwenye somo la leo, Yesu anapigwa, ametoka madamu, vitu vingi vinafanyika kwake, wamama wanamulilia, lakini anamwambia msinilie, kwa sababu yeye anatekeleza mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Yesu alikuwa na mamlaka ya kusema sitateswa na wasimpate, au ya kuitisha jeshi lake la mbinguni na lipambane na watu na wasimkamate, lakini aliachilia ateswe ili watu waweze kuokolewa, watu waweze kukombolewa kutoka kwa minyororo ya shetani, minyororo ya dhambi. Na siku ya leo, wamama, mnapewa jukumu la kulilia nyinyi wenyewe na watoto wenu. Wana Padre Pio, maisha yenu iko namna gani? Maisha yako iko namna gani? Jihurumie. Jihurumie. Familia zetu haziko vizuri, sisi wenyewe tuko vizuri, pengine ni magonjwa, mashida mbalimbali, changamoto mbalimbali zinatufuatilia, vitu tofauti zinafuatilia maisha yetu.
Kristo anasema tusimulilie yeye, ila tumlilie, tujililie sisi wenyewe na watoto wetu. Ujue wakati Pilato alikuwa anataka kumwachilia Yesu, umati ulilia kabisa, ulishout, ulipiga kelele, Yesu asulubishwe. Na wakasema, na Pilato akanawa mikono, anasema damu ya mtu isiwe juu yangu. Na watu wakasema, hawa wanaume wakasema kwamba na damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Yaani walikubalisha laana ya damu ya kumuua Yesu mwenye hana hatia iwe juu yao na juu ya watoto wao. Sasa wamama wako nyumbani, watoto wako nyumbani, hata wajui kinaendelea, lakini laana imeitishwa juu yao. Sasa hizi Kristo anawaambia mjililie nyinyi na watoto wenu. Watoto wamepata laana, na nyinyi kama watoto wenu hawako vizuri, hata nyinyi hamtakuwa vizuri. Wana Padre Pio, kama watoto wetu hawako vizuri, hata sisi hatuko vizuri. Kama watoto wetu hawana amani, hata sisi hatuna amani. Maisha ya watoto wetu kama haiko vizuri, hata sisi hatuwezi kuwa vizuri. Hatuwezi kuwa vizuri. Hatuwezi kuwa vizuri. Kwa hivyo tunaomba hiyo neema. Wana Padre Pio, nyinyi wa mama, kuombea watoto wetu. Siku ya leo naomba tuombee watoto wetu. Tunajiombea sisi wenyewe na tunaombea watoto wetu. Tunawaombea katika masomo, katika kazi, katika familia zao, ndoa, nini na nini, wanapotoka, wanaporudi. Hata tuwaombee watoto wafanye maamuzi mazuri. Saa hizi ulimwengu umekumbwa na hili janga la wanaume kuoana na mwanaume au mwanamke kuoana na mwanamke. Nao ni watoto wetu. Turudi kwenye magoti na tusali, wana Padre Pio. Turudi kwenye magoti na tusali ndoa za jinsia moja. Na ni watoto wetu. Ukiwaambia wanasema si iko kwote. Ni maamuzi yangu. Sio maamuzi yao. Kuna msukumo wa kishetani ambao unaendelea ulimwenguni. Wana Padre Pio, kuna msukumo wa kishetani ambao unaendelea katika ulimwengu. Msukumo wa kishetani ni sisi ambao tutaunyamazisha. Kristo amesema tulilie watoto wetu na tujililie sisi wenyewe. Na kulilia Mungu ni kusema na Mungu, ni kusali. Wana Padre Pio, siku ya leo ni kuombea tu watoto wetu. Waombee kwa majina zao. Wataje kwa majina zao. Wataje. Angalia watoto wako. Kinachofanyika watoto wako sio vizuri. Kiburi. Usipoombea watoto utashtukia mtoto ameingia tu kwenye bangi, kwenye ulevi, kwenye maisha mabaya. Mtoto ambaye alikuwa na kutii yuko tu vibaya. Na wewe kama mama, wewe ndio unaumia. Ujue kitu kikuumiza mtoto, anayeumia sana ni mama. Wababa wanasema it's okay, kimefanyika. Tumsifu Yesu Kristo. Siku moja mtoto alifanya makosa.
Alimuibia mama yake. Mama yake akamshtaki, alimshtaki kwa baraza la wazee kijijini. Hawa wazee wakasema, huyu mtoto ndiye asikuibia mayai nini na nini, tutamchapa tu viboko viwili vitatu, sijui viwili vitatu, alafu muende nyumbani. Na wakaambia mtoto usirudie. Walipochapa huyo mtoto kiboko cha kwanza, mama yake akazirai, akaanguka. Asi ikawa watu wanashughulika kuangalia mwenye anazirai. Alipoamuka, aliamuka na kushika mtoto wake mkono, twende nyumbani. Muuliza, kwa nini hatujamaliza viboko? Akasema, nyinyi hamjui uchungu wa mtoto. Mlipochapa mtoto wangu nimeumia, hata kama aliiba mayai, hakuiba yenyu, ilikuwa yangu na mtoto ni wangu, muniache. Akaenda na mtoto wake nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo. Nani aliumia? Ni mama. Kwa hiyo Kristo anaposema tulilie watoto wetu, mama nyinyi ndio mnaumia zaidi. Wakati unaona mtoto wako maisha yake haiendi, hapigi hatua, akifundishwa shuleni hashiki, akitafuta kazi hapati, akitafuta ndoa hapati, akianzisha mradi unaisha. Mama, wewe ndio unaumia. Ndio maana Kristo amesema wamama, mujililie nyinyi na mulilie watoto wenyu. Tumsifu Yesu Kristo. Mulilie watoto wenyu. Watoto wetu wamepotea. Watoto wetu hawana heshima tena. Kwa hivyo wana Padre Pio, nyinyi ni wazazi, nataka tuombee watoto ulimwengu mzima, kwenye mashule zetu, kwenye nchi zetu, kwenye parokia zetu. Maisha ya watoto wetu haiko vizuri, wanafanyiwa vitu ambavyo sio mzuri, wanaingizwa katika vitu ambavyo sio mzuri. Mara nyingi ninapoenda kwenye shule, kwenye misa kufanya huduma, huduma ya watoto wanawaambia ni huduma kubwa sana. Unashangaa watoto wameingizwa kwa vitu za devil worshiping. Unashangaa watoto wamefanyiwa matambiko. Unashangaa watoto nyota zao zimechukuliwa katika mikono zao, hawana chochote katika mikono zao. Hawana chochote katika mikono zao. Kristo amesema tuombee watoto wetu na sisi wenyewe. Wana Padre Pio, nyinyi wa mama, Kristo anazungumza na sisi. Kwa hivyo tunaenda kuombea watoto wetu wote, kwa nyumba yako, kwa parokia, kwa mtaa, kwa nchi na kwa ulimwengu mzima. Kwenye somo letu la leo tunaona walipokuwa wakimpeleka nani huyu Yesu, walikutana na mtu mmoja aitwaye Simoni wa Kurene aliyekuwa anatoka shambani. Simoni wa Kurene alikuwa anatoka shambani, alikuwa kwa shughuli zake za kawaida. Nini ilifanyika? Walimkamata wakamtwika ule msalaba auchukue nyuma ya Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Simoni wa Kurene alipata neema ya kumsaidia Yesu kuubeba msalaba. Msalaba wa Yesu. Yesu alibeba msalaba. Yesu hakustahili kubeba msalaba, ni sisi ambao tulistahili kubeba msalaba. Lakini Yesu anaubeba msalaba. Na siku ya leo Simoni wa Kurene anamsaidia Yesu kubeba msalaba, msalaba ambao sio wake. Mimi na wewe wana Padre Pio, inafika wakati tunabebeshwa mzigo. Unaweza kuwa hata uko kwenye maombi, unabebeshwa mzigo wa kuombea mtu fulani, wa kuombea jambo fulani, wa kuombea parokia yetu, wa kuombea padri fulani. Unaweza bebeshwa huo mzigo kuombea rais wetu, Kuombea uongozi wetu. Naomba wana Padre Pio, no, tulipojitoa kama wana Padre Pio, hii ni huduma ya kuomba, ni huduma ya maombi. Naomba Mungu, naomba Mungu, naomba Mungu wana Padre Pio, hiyo neema ambayo ilikuwa ndani ya Simoni wa Kurene kumsaidia Yesu. Naomba wakati huu wa Kwaresma Kristo tuweze kumsaidia Yesu kubeba msalaba, tukabebeshwe msalaba na tunaenda kubebeshwa. Mungu atakubebesha mzigo wa kuombea watu fulani. Mungu atakubebeza mzigo wa kusaidia tu watu fulani. Utakamatwa, utalazimishwa. Unajua Simoni wa Kurene alilazimishwa. Hakutaka, oh Yesu, naona umechoka, mabeka inatoka damu, weka kwa mabeka yangu ndio mimi nikusaidie, mimi ndio baunza, mimi ndio niko na nguvu. Hapana. Alilazimishwa. Alilazimishwa. Naomba Mungu akalazimisha wana Padre Pio kwa vitu tofauti. Muombee watoto wadogo, muombee wamama kwenda kujifungua, muenda kuzaa, muombee mapadri, muombee nchi ambazo kwenye vita, muombe na kuvunja nguvu za giza, bebesha hiyo mizigo. Uombee watu ambao wamekataa kusameheana, wasameheane. Tuombee wasichana ambao wamefungwa kwa njia moja nyingine wapate ndoa. Bebesha huo mzigo. Ubebeshe mzigo hata kusaidia mtu kulipa deni. Bebesha mzigo. Ubebeshe mzigo hata kuenda kuongelesha mtu ambaye hamuongeangi na yeye. Tunaenda kubebeshwa msalaba. Na sikilizeni, basi walimkamata wakamtwika ule msalaba auchukue nyuma ya Yesu. Yaani wana Padre Pio msikize, aliuchukua nyuma ya Yesu. Yesu alibaki mbele, yeye ndio mbebaji mkubwa wa msalaba. Wewe unamsaidia tu kunyuma kidogo. Sasa hata unapobebeshwa mzigo wa maombi, ilete kwa mikono za Kristo. Ilete kwa mikono za nani? Za Kristo. Ukileta kwa mikono za Kristo, ukileta katika mikono za Kristo, ataufanya kuwe mepesi. Njooni kwangu nyinyi wote mliolemewa na kusumbuliwa na nini? Na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Sasa tunapokuwa pokea hiyo neema ya Simoni wa Kurene kubeba msalaba, kusaidia Yesu kubeba msalaba. Simoni wa Kurene amesema amelazimishwa, Yesu abaki mbele. Usiweke kierere yako unataka umwache Yesu nyuma, atuchukue yote Yesu, chukua msalaba. Shika tu kidogo hapo nyuma, peleka kwa Yesu. Yeye ndio anabeba uzito wote. Yesu ndio anabeba kila kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu anabeba kila kitu. Pia wakati mwingine Mungu analeta katika maisha yetu wakina Simoni wa Kurene, anatuletea watu wa kutusaidia kubeba msalaba. Lakini pia tuwe careful. Kuna watu wengine wanakuja washike tu msalaba wako waone uko na uzito, uko uzito namna gani, uzito wake unatoshea kiasi gani, ndio wanataka. Hawakuji kubeba msalaba ili wakusaidie kubeba msalaba, bali wanakuja ili wa test waone msalaba wako unatoshea uzito gani. Ndio watasema hey, fulani ako na mashida kwake.
Kwa sababu gani? Walikuja kushika msalaba wakaona, ukawapea, wakaona jinsi unavyoteseka, wakaona jinsi unavyoumia, wakaona jinsi vile maisha ni magumu kwako, jinsi hauna chakula, jinsi hauna sijui nini, jinsi magonjwa yamekulemea, jinsi mambo mengi yamekulemea. Sisi kama wana Padre Pio ninawaombea nyinyi wote neema ya Simoni wa Kurene, yaani neema ya kusaidia Yesu kubeba msalaba. Yesu alibeba msalaba wa kila mmoja wetu, utabebeshwa misalaba ya watu. Huu ni msimu wa Kwaresma, usikatae, beba. Ndio utapata wakati kama huu, ndugu na dada zako watakuachia wazazi wako, wewe ndio unaendelea kuwalisha, wewe ndio unawapeleka hospitali, wewe ndio unawalipia pesa za matibabu, pesa za nini, wakiwa na njaa wewe ndio unashughulika, wanakuachia. Ni msalaba, beba. Tumsifu Yesu Kristo. Sikiza, watu, umati wa watu walimfuata. Kumbuka Simoni wa Kirene peke yake ndiye amechukuliwa, lakini kuna watu na umati wa watu wanaendelea kumfuata Yesu. Kumbe hiyo ni neema ya kipekee ya kumsaidia Yesu kubeba nini? Msalaba. Watu wako umati mzima, lakini wewe ndio umechaguliwa. Watu wako kwa ukoo wenyu mzima, lakini wewe ndio umechaguliwa ufanye nini? Ubebe msalaba. Upeleke mama hospitali, upeleke baba hospitali. Kwenye mtaa wenyu kuna watu matajiri wengi na kuna mgonjwa mama mzee mmoja ambaye ni mgonjwa au baba mzee mmoja ambaye ni mgonjwa, hana dawa, lakini wewe ndio umebebeshwa msalaba wa kumpeleka hospitali, hata kama huna vitu vingi, ni wewe ndio unampeleka hospitali, wewe ndio unamtafutia matibabu. Kwenye umati wote tunakosa wakina Simoni wa Kurene wengi, kwa sababu kama ni hivyo wangejitokeza tu wengi wachukue msalaba ya Yesu, lakini hawakujitokeza. Kumbe ni vigumu watu kujitokeza kusaidiana kubeba msalaba, inakuwa ngumu. Inakuwa ngumu watu kujitokeza kubeba nini? Msalaba. Inakuwa ngumu. Hata kwenye umati inakuwa ngumu. Miongoni mwao wakiwemo wanawake waliokuwa wanaomboleza na kumlilia. Kumbe kwa hii umati kulikuwa na wanawake ambao walikuwa wanaomboleza na kumlilia. Wanawake walikuwa wanaomboleza na kumlilia. Naomba hiyo neema ya kuomboleza iwe ndani ya wana Padre Pio. Tunahitaji na kumlilia. Na kuna mambo mengi ambayo inatendeka ulimwenguni ambayo sio mazuri. Inahitaji tuomboleze, inahitaji tulie, inahitaji tusali, inahitaji tumlilie Mwenyezi Mungu. Tusipoomboleza, tusipomlilia Mwenyezi Mungu, itakuwa ngumu. Itakuwa nini? Ngumu, na itakuwa ngumu kabisa. Mungu aendelee kutenda, Mungu aendelee kuimarisha. Sasa wanawake wanapoomboleza na kumlilia Yesu, Yesu anawaambia cha kufanya. Yesu akawaambia, akawageukia akasema, enyi kina mama wa Yerusalemu, msinililie mimi, ila lieni kwa ajili yenu wenyewe na kwa ajili ya watoto wenu. Ndio nimesema mwanzoni, mama, maisha yako hayako vizuri, watoto wako hawako vizuri. Turudi ndani, tujililie, tuwalilie. Watoto wetu wamepotelea kwenye madawa za kulevya, kwenye mapombe, kwenye maisha ambayo sio mazuri. Hawataki kwenda kanisani, hawataki kwenda kwenye misa takatifu. Wamekuwa na madharau.
Watoto wamekuwa na madharau. Watoto hawataki kuingia katika maisha ya ndoa. Watoto hawataki kutembea katika njia za Mungu. Watoto wanapigana na wazazi wao. Watoto yani wanafanya vituko vituko vituko. Mungu anasema tuwalilie, tuwalilie kabisa. Ndio maana nimesema siku ya leo, maombi ya leo ni kuombea watoto wetu wote na watoto wote ulimwengu mzima. Maana hakika siku zitakuja ambapo watasema heri yao wale waliotasa, ambao hawakupata kuzaa wala kunyonyesha watoto. Tumsifu Yesu Kristo. Huwa mnasikia hii kitu ikifanyika. Watoto wanaposumbua, wamevuta bangi, hawataki kusikiliza. Unasikia mzazi anasema hata ningejua singekuzaa wewe. Hatutaki, siku zinakuja, hatutaki tufike hapo. Hatutaki tufike hapo tuanze kulaani baraka ya tumbo zetu. Hatutaki tufike hapo tuanze kulaani watoto kwamba ni afadhali nisingekuzaa. Hapana, hapana, siku zinakuja. Na nimewaambia hizi vitu unasikia wazazi wakisema aki, pengine mwingine unasikia mzazi anasema nilitupa mtoto nikachukua placenta, nikachukua kitu ambayo isaidii. Sio maneno ya kubariki, ni maneno ya kulaani. Na Kristo ametutahadharisha mapema tuombee watoto wetu ili tusiingie katika hiyo hali. Tumsifu Yesu Kristo. Tusiingie katika hiyo hali. Na wakati huo ukifika, hauna cha kufanya, mambo ishaharibika. Mambo ishaharibika. Mtoto wako amefanya vituko, amefanya kitu, ulimwengu umemshangaa, serikali inamtafuta, jela inamtafuta, sijui nini, mambo mengi imetendeka. Hatutaki vitu kama hizo. Naomba tu Mungu atusaidie. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Kwa maana kama watu wanautendea mti mbichi namna hiyo, itakuwaje kama mti mkavu? Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, siku ya leo tunaitenga kama siku maombi ya kuombea watoto. Watoto kwa nyumba yako, watoto kwa jumuiya yako, watoto kwa mtaa, watoto wa majirani, watoto kwa parokia yetu, watoto kwa nchi mzima, watoto kwa ulimwengu mzima. Tuombee watoto ili kwenye hao watoto tupate watu wazuri. Tupate watu wazuri wa kuendeleza kazi ya Mungu, wa kuendeleza familia zetu, wa kuendeleza huduma ambayo tunafanya. Hilo ndio ombi letu. Tuombe kabisa, kama kuna vitu zimefunga watoto wetu ziwaachilie. Kwa hivyo wana Padre Pio, unapoombea watoto wote ulimwengu mzima, hata unapoombea na wakwako, wataje kwenye majina. Kama kuna mtu amewatolea masadaka mbaya zimefanya watoto wako wamefungwa, ziwaachilie. Tumsifu Yesu Kristo. Naenda tu kuwabariki hiyo neema ya kuwasaidia kusali. Na pia naomba pia siku ya leo kuna neema ambayo Mungu anaenda kuachilia juu ya wana Padre Pio. Neema ya kuwa mwana Simoni wa Kurene, wa kubebeshwa mzigo. Unaenda kubebeshwa mzigo ya watu fulani. Utawaombea, utawasaidia, utakuwa na walilia kwa Mwenyezi Mungu kila wakati. Mungu anaachilia hiyo neema. Naomba mkaipokee katika jina takatifu la Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, wacha tu niwabariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha neema yake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yenu. Naitisha mazuri yake Mwenyezi Mungu juu ya kila mwana Padre Pio.
Naomba Roho Mtakatifu na akatende. Naomba Roho Mtakatifu na akafungue njia. Naomba Roho Mtakatifu na akatende na miujiza mikubwa katika maisha yenu. Kwa njia ya kipekee, ninaachilia neema ya kuwa mwana Simoni wa Kurene, neema ya kumsaidia Yesu kubeba msalaba, neema ya kubebeshwa misalaba ya watu, ya kuwaombea, ya kuwasaidia, ya kuwashauri, ya kuwapatanisha, ya kusikia uchungu wa magonjwa zao, ya kufunga kwa ajili ya watu, ya kuombea nchi zetu, ya kuombea viongozi wetu, ya kuombea mapadri wetu. Mnabebeshwa mizigo, msalaba, mnabebeshwa. Na achiliwe neema. Kuna wamama wanapokea neema ya kuomba toba kwa ajili kubebesha mizigo ya kuomba toba kwa ajili ya watoto ambao wametolewa mimba, aborted, watoto wa abortion. Mnapewa hiyo neema kuomba toba kabisa kwake Mwenyezi Mungu, kuomba toba kwa viongozi ambao hawapatani, viongozi ambao wanataka kuingiza watu katika kuabudu mashetani na kuinua altari za kishetani. Toba. Na pia kwa njia ya kipekee siku ya leo, no, achilia neema ya kuombea watoto. Mnaposali, mnapolilia watoto, Mungu aweze kupokea maombi yetu. Watoto wetu wamepotelea kwenye bangi, kwenye madawa za kulevya, hawaendi kanisani, hawataki kanisa, hawataki Mungu, wanaishi maisha ya ovyo. Tunawalilia mbele za Mwenyezi Mungu, tunawaombea na kuwataja kwa majina zao. Mungu kawabadilishe, Mungu kawarudishe katika njia yako, njia mwafaka ya kukupenda wewe, ya kukutumikia wewe. Pokeeni hizo neema. Na pia kwa njia ya kipekee, Mungu aendelee kutenda mahitaji yenu, Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwapa amani na kuwapa nguvu za kuendelea kumtumikia Mungu. Vile mmeweka imani yenu kwa Mwenyezi Mungu, miujiza mikubwa ya Mungu iendelee kutendeka. Na vile mnabebeshwa misalaba, na pia nyinyi Mungu akakutana na mahitaji yenu, afya mzuri mwili na roho, mwendelee kupata amani, kazi na baraka katika mikono zenu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio kweli kawaombee hawa wana Padre Pio neema ya kuwa Simoni wa Kurene, na pia neema ya kujililia wao wenyewe na pia kuombea watoto wao na watoto wote ulimwengu mzima. Mama Bikira Maria, naomba endelea kutuombea, endelea kutuombea zaidi katika maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo iwalinde na kuwakinga na mabaya ya shetani. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, ninawapenda. Mungu aendelee kuwabariki. Na kweli maombi ya leo naomba ikabadilisha watoto wetu na watoto ulimwengu mzima, ili wao watu wazuri. Na mizigo, misalaba na mizigo ambayo tunaenda kubebeshwa, hawa watu tunapowaombea wabadilike, wawe watu wazuri, waweze kumtukuza Mungu na waweze kufanya kazi ya Mungu vizuri bila shida yote na bila kusumbua mahali popote. Asanteni sana, ninawapenda. Ni Father Aga, ni Padri Aga. Mungu awabariki na kuwalinda.